Hey guys, I guess mko fiti, pia mimi niko fiti and nashukuru Mungu sana kwa kuwa nami, during all that time. Guys, sijui ni kwa nini sometimes life inakuanga hard. Like hadi unaanza kujiuliza kwa nini ulizaliwa? Eh? Mbona nakaa maisha hii design? Why is it that it is always me, si msee mwingine? Inafikiaje like your own mom anakataa, ukijaribu kumuita mom akuelewi, anakuambia usimuite mom. Eh? Anajaribu kusema you're not my son. Ikifikia hapo, je guys, mtu anafanya nini? Eh? Please, maybe in the comment section mnaweza nisaidia hapo juu nashindwa. How comes that my only mom mwenye amenilea, mama kunizaa, amenilea, eh? For those years, more than 20 years, inafikia mahali anaanza kusema mimi si mtoto wake, eh? Alafu anasema not unless nimpatie damu yangu, not unless nimpatie damu yangu ataniita mtoto wake. Inamaanisha nini? Mamangu, unataka kunitoa kafara ndio usaidike na nini? Meaning that unataka kuniua, eh? Saa hii sina maana kwako in your life, like unataka tu kunimaliza and then now uridhike, eh? My mom, are you possessed? And are you in your senses? Sasa kama hutaki nikuite mom, unataka niite nani mwingine mom? And guys, I think mliona alikataa maji ya Pastor Ezekiel. This time round mi mwenyewe nilikubali. Mr. Pihelo akanipatia. My mom tulijaribu kuinsist akubaliwe maji, akakataa completely, completely, completely. Sasa guys, naomba tu mpatie advice on the way forward, cause like sai sijui what to do, cause I'm confused, totally confused, totally confused. Mamangu amekataa na pete hapa, ameweka hapa, amekatalia, amekataa nao completely. I don't know the next step. Yani hey. Then to make matter worse, kwa kibeti ya my mom, my only mom, mama kunizaa, eh? Mama kunizaa, kwa kibeti yake ameweka kisu na sijui kuna sijui funiko fulani, anataka kunikata. And guys, just imagine, hata before nisahau, My mom alikuwa anataka kunikunywa damu, eh? Alikuwa anataka kuniuma hapa kwa shingo. It's only that nilikataa. She was almost, eh? But hiyo hakupenya. Kwa kibeti yake ameweka kisu na sijui funiko fulani, alikuwa anataka kunikata nayo atoe damu, sijui atapeleka wapi. Alikuwa anataka kunitoa kafara. My only mom ananibebea kisu, ananishikia kisu. My mom, I'm very sure you must be possessed. Juu sioni vile mtu like anafikiria poa anaweza fanya kitu kaa hiyo. Manzee. Yani imefikia mahali just because of all this, eh? Like na mpata like inaweza kuwa natafuta kitu nimeshika na mkono hivi, lakini naanza kutafuta like almost 30 minutes juu akili yangu like sijui ni imehang ama ni nini, eh? It's like I'm not in my senses, ni stress, eh? Yaani nashika kitu na mkono naanza kuitafuta for like 10 minutes, yani natuanisha vitu nini nini, eh? Eh? Hata sometimes niko na mabeshte, eh? Maybe tunapiga story nini, wanapata like hata akili yangu haiko hapo, eh? Wanaanza kuni, "Hey bro, ni what's up?" But najua chenye na what is going on. Kufikiria each and every time. Mama yangu anataka kuniua, my dad pia tusikizani, stress all over each and every day. Guys, I really need your prayers because guys, things are worsening, but it is like this. I'm not going to give up until everything goes the way it is supposed to be. Yeah.
Yaani ilifika mahali hadi Mr. PL like akataka ku give up, hadi akaniambia ni aje like tufanye kuachana hii story, like, it's like anafeel kuachana hii story yetu juu mambo imewasi. Ni kama mamangu mzazi, Mr. PL aliona mama wangu mzazi anataka kuniua, anashika kisu na sijamkosea, just imagine guys. Mr. PL is almost giving up. Hii story iliworsen hadi Mr. PL akaita bibi yake, sijui kutoka alikuanga sijui kitchen, akamuita amuulize hii story after mama, after mimi na Mr. PL kutoa mamangu nje, ilibidi tukamfukuza akatoka nje akaenda. Why? Alikuwa very serious, very serious kunimaliza, ile serious. Hey, manze. Hadi Mr. PL akaita bibi yake, sijui alikuwa kitchen, akamuita at least aombe. And the first thing I really thank AGB, Brighton's wife, eh? She believes in no, she believes that there is power in prayer. Alikuja hapo akaniuliza maswali. Kwanza akaniuliza kama niko Illuminati, nikamwambia hapana. Akaniuliza kama naamini the real God, bado nikamwambia yeah. Akaniambia tushikane mkono alafu aombe. Then akaanza maombi, ikafikia mahali nikajipata tu nishaanza kulia juu ile mawazo kufikiria each and every time, kila time nateseka. Ikafika mahali hadi nikatoka kwa maombi, nikatoka tu nje nikaenda. Najua nisikufanya kitu poa, omba Mungu tu anisamehe, but I'm very sure, but I do believe in prayer, that there is power in prayer. No matter the situation that I'm going through, I still believe in the mighty God. Sitajichanga. So guys, naomba tu mjiweke kwa hiyo situation. Ingekuwa nyinyi mngefanya nini? Yeah. You know, at such a situation, when you try to bear the, you know, try to bear the situation, it is not a joke. So guys, please help me in prayers. At least naona hii story imeisha. Hadi imefika mahali nikaona like hii mahali niachana nayo, cause the more tunaenda kufuata, the more like naenda ku lose, mambo inaendelea kuworsen. Na niko sure Mungu wangu ananipenda. Still great opportunities ziko,